Mwanamichezo, nimetoka kuitazama game ya Tanzania dhidi ya Burundi, timu za taifa zikiwakilisha vyema mataifa yao, lakini timu ya taifa ya Tanzania imeondoka bwana kwa kujiminya sana kwa kufungwa goli moja dhidi ya Burundi. Lakini hapa nimempata bwana ndugu yangu huyu hapa anaitwa PRIVALDINHO, anakichafua sana kule mitandaoni, nadhani unamjua bwana. Brother, inakuaje?
Safi ase.
Wema.
Sio kwema.
Kwa nini?
Matokeo usimeona, lakini ya matokeo yalikuwa mazuri. Sio kitu ambacho tulichokifuata.
Unahisi kwa nini matokeo yakuwa mazuri Priva?
Inawezekana pia maandalizi, inawezekana pia plans za mwalimu hazikwenda kama ambavyo alitarajia. Lakini kwa kuangalia tu hatukwenda kwa ajili ya kutafuta matokeo, hasa namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza ndani ya uwanja. Bado huwezi kuona ile hamasa ndani ya uwanja kama ilikuwa inatosha kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe. Na huwezi ukasema fulani alicheza kwa kiwango kikubwa kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Maybe walinzi walijitahidi kwa kiasi chake kabla sisi kuruhusu bao, na pressing ya Burundi ilikuwa kubwa kiasi kwamba kipindi cha pili ilikuwa ni ngumu, hasa ukizingatia tuko nusu kuweza kuzuia wao kutokupata goli. Kwa hiyo naweza nikasema plan hazikwenda namna ambavyo aidha mwalimu alitarajia.
Alipangwa Saidi Hamisi Ndemla kipindi cha kwanza, lakini akacheza pia dakika chache za kipindi cha pili. Kidogo kulikuwa kama na effect fulani. Mwalimu akahitaji mtu ambaye anahitaji kulisha zaidi, kumlisha vizuri Simon Msuva, Idi Nado pamoja na Mbwana Samatta, akamtoa akaja akamuingiza Abubakar Salum Shwaboy. Unahisi hii sababu ndio ilikuja kuleta tatizo, kwa sababu mpira ulikuwa kama hauendi tena mbele, kile chakula ambacho takiwa kipikwe kilikuwa kama hakipikwi. Hii sababu ndio ilikuwa na matatizo au kipi hasa?
Labda unajua mpira huo una tabia yake. Usipomwadhibu mwenzio anakuadhibu. Msuva alikosa goli, nadhani uliliona, ambalo lilipiga mwamba ikarudi. Maybe tungepata lile goli tungewaelemea zaidi na hamu ya kuendelea kupata lingine ingekuwa kubwa zaidi. Kuhusu substitution ya Ndemla, of course unapomzungumzia Ndemla kutoka, naweza nikakuuliza hakuna kikubwa alichokifanya kipindi cha kwanza ambacho unaweza ukakisema kwamba labda kutoka kwake kulisababisha sisi tukakosa ile plan. Nadhani nirejelee pale mwanzo kwamba baada ya kadi nyekundu ambayo amepewa Mkude tulizidiwa. Uliweza kuona baadaye mwalimu alikuja akamtoa Samatta na akaenda akasimama mbele Msuva, of which niliona haikuwa plani sahihi kwa mwalimu, kwa sababu unampeleka Msuva anakwenda kucheza na Nsabiyumva ambaye ni mrefu kimo, alafu bado unataka timu yako icheze mpira wa kushambulia kwa maana ya kutokea nyuma, long balls. Unategemea Msuva afanye nini? Tena hapo hapo tayari katika link ya katikati ulishapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo nahisi mwalimu kuna kitu alitudanganya hasa kipindi cha pili. Baada ya kupewa kadi nyekundu nilitegemea labda angetafuta alternative nyingine, lakini mwalimu akabaki na alternative yake ile ya mwanzo, ila akabadilisha wachezaji, jambo ambalo niona kama plani hazikwenda sahihi kwa upande wake. Labda kama angemchukua Duma akamweka katikati, halafu labda pembeni akaenda Msuva na huku kwingine ambapo alikuwa amebaki Nado, labda inawezekana ikasaidia. Lakini kwangu mimi kuna sehemu ambayo ya kiufundi mwalimu Etienne Ndayiragije ameshindwa kujibu maswali ambayo Burundi amemuuliza. Yaani amepewa mtihani mgumu, automatic anaweza kusema mwalimu alifeli katika ule mtihani ambao alipewa. Aidha kwenye selection ya wachezaji ambao wamewapanga ama wachezaji wenyewe ambao wameaminiwa hawakuonesha kile ambacho mwalimu alitaka waoneshe.
Tumalizie mwishoni hapa, nataka kuzungumzie swala la Jonas Gerard Mkude. Ni maturity au Jonas Mkude kwamba ameizoea sana timu ya taifa kiasi kwamba unafanya makosa mara ya kwanza unapewa kadi ya njano, mara ya pili unakuja unapewa kadi ya njano, lakini unamaliziwa na kadi ya pili nyekundu. Kupewa kadi mara mbili kwa mchezaji kama Jonas Mkude na ni mchezaji tegemezi, ni mentally ya Jonas Mkude haijakaa sawa au ni nini hasa anakuja kuikosi timu ya taifa?
Sijafahamu ameamkaje leo, lakini ile kadi nyekundu bila shaka kwangu mimi ilichelewa. Yaani ningekuwa mwamuzi, kwa sababu kuna wakati alicheza reckless, kuna wakati alifanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi. In fact Jonas hata licha ya kadi nyekundu bado katika ule ubora wake ambao tunamfahamu akiwa Simba hakuwa nao katika ule ubora. Alipoteza mipira mitatu ambayo alikuwa pressed, ambayo obviously kama sio safu ya ulinzi kuwa imara alikuwa tunaenda kufungwa. Kwa hiyo naweza nikasema achilia mbali kadi nyekundu, Jonas hakucheza katika ule ubora wake ambao sisi tumemzoea. Alicheza katika kiwango duni kidogo. Labda inawezekana hakuwa katika ule ubora ambao tumekuwa tumtegemea, au timu ambayo ilikuwa imemzunguka haikumsaidia. Lakini pia kupewa kadi nyekundu katika mechi ya kirafiki, tena kadi nyekundu ambayo ni kwa sababu umeonyesha gesture ya tofauti, ni aibu kwa mchezaji nature ya Jonas Mkude. Sasa Simba umecheza michuano ya kimataifa, mchezaji mkubwa wa timu ya taifa, wao ufanye vile? Mimi sikuona umuhimu wa yeye kufanya vile. Yaani kuna kadi nyekundu ukipewa mchezaji kiungo wa katikati, Unaweza ukasema ndio ile alistahili kwa sababu alikuwa anapigania maslahi ya klabu au maslahi ya timu, lakini amepewa kadi nyekundu akiwa anafanyaje? Maybe mentality zake ndo ziliamua kumwelekeza kufanya vile, lakini kwangu mimi hapana, hakucheza katika kile kiwango ambacho mimi nimekuwa nikimtarajia zaidi Jonas Mkude.
Asante sana. Lakini hivi tutatoka kweli na Tunisia huko mechi ijayo?
Mwalimu ameona na atafanyia mabadiliko, nadhani atakuwa amejifunza. Unajua unapokwenda vitani ukapigwa, unapokwenda vita ya pili unakuwa unajua kabisa nilipigwa kwa sababu zipi. Mechi ya Tunisia tunakwenda kucheza na watu ambao wana fiziki, watu ambao wana calmness, wako na mpira mguuni, timu bora ina wachezaji wakubwa, uwekezaji mkubwa. Nadhani mwalimu ana kazi ya ziada mno. Aidha tupunguze idadi ya magoli, ila kwa kuniaminisha kwamba atakumfunga Tunisia napata ukakasi.
Asante sana Priva. Bwana mwanamichezo, mimi nilikuwa napiga story mbili tatu na ndugu yangu PRIVALDINHO, mmoja kati ya wachambuzi ambao wanaichambua vizuri sana soka, na imani pia utakuwa umeenjoy sana. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz, tukutane tena wakati mwingine kwa sababu Duma TV tunasema pekee ambao tunakuletea ile burudani. Burudani biriani inapatikana hapa. Aye, asante.
DX.